Kwa takribani siku 3 sasa, wakazi wa manispaa ya Moshi hususan wale ambao wanamiliki vyombo vya usafiri wakiwemo bodaboda pamoja na magari binafsi wamekuwa wakihaha kusaka nishati hii ya mafuta kwa ajili ya vyombo vyao vya usafiri. Nimefika hapa katika kituo cha Mount Meru na ambako ndiko kituo pekee chenye mafuta katika manispaa ya Moshi na katika mkoa wa Kilimanjaro. Na hapa nimezungumza na baadhi ya wananchi ambao malalamiko yao makubwa ni namna ya kupata huduma hii.
Jumla hii hali yani imekuwa ni kero kwa sababu tunatumia muda mwingi kutafuta mafuta. Kila sheli unayoenda haina mafuta, kila sheli unayoenda haina mafuta. Kwa hiyo yani hata yale mafuta kidogo ambayo mtu uko nayo kwenye gari yanaisha kuzunguka kutafuta mafuta. Nimezunguka sana tangu saa 4 natafuta mafuta, ndio nimekuja kupata hapa.
Inatuathiri kwa sababu muda mrefu tuko kwenye foleni, hatujapata mafuta, tunawahi mahali. Kwa hiyo hivyo serikali tusaidie jamani.
Madereva wa bodaboda pamoja na bajaji ndio wanaoathirika zaidi kutokana na shughuli zao za kila siku kutegemea nishati hiyo ili wapate riziki.
Kama mafuta yanapanda, yapande tujue moja kwamba mafuta yamepanda basi, kuliko kuteseka hivi. Na ukifika leo utakwambia bwana shilingi 4,000 lita. Utaki unaondoka.
Hatuwezi kufanya biashara yoyote. Familia zetu wenyewe tuko chini ya dola. Bila kufanya kazi hatuwezi kula. Ndio kama hivi kuanzia asubuhi tuko masheli tunazunguka tunazunguka lakini hamna mafuta.
Uongozi wa kampuni ya Meru wao wanasisitiza kwamba hawana shida ya mafuta na kwamba wana stoko kubwa ambayo itatosheleza mahitaji.
Kusema kweli huduma yetu ipo, mafuta yapo, lakini sema wateja ni wagumu kuelewa, hasa hizi bodaboda. Tunajitahidi kuwaambia wakae hivi, hawataki, yani wanazuia, wanataka wao tu wapewe huduma.
Mafuta ni yapo, waendelee kuja, mafuta yataisha. Labda wao tu, lakini mafuta yapo. Unaona hapo kuna gari nashusha, lakini bado unaendelea, kuna gari nyingine itakuja pia.
Hata hivyo, mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA imeshatoa mwelekeo wa upatikanaji wa huduma ya mafuta nchini ikisema Tanzania ina shehena ambayo inatosheleza mahitaji kwa siku 19. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.